Mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP Buswelo Mganga amemtaka mbunge wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chadema Godbless Lema kufika ofisini kwake kwa mahojiano. DPP amesema hatua nitakazozichukua dhidi ya Lema nazijua mwenyewe. Kama yeye aliona hawa wamechinjwa na anawajua waliowachinja, kwa mujibu wa sheria anawajibika kutoa taarifa polisi. Lema naomba ajitokeze aje kuniambia ni lini alienda kutoa taarifa kwamba kuna watu wanachinjwa na hatua hazikuchukuliwa. Huyo ni DPP. Anaongeza kwa kusema hatua nitakazozichukua dhidi ya Lema nazijua mimi mwenyewe na ofisi yangu. Kuhusu swala la lini nitazichukua, naamini mtaziona na mtajulishwa. Huyo ni mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP Buswelo Mganga. Hata hivyo, kauli ya BBC imekuja kufuatia taarifa iliyowahi kutolewa na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kwamba kuna watu 14 wamechinjwa mkoani Singida na hatua sahihi hazikuchukuliwa na jeshi la polisi. Lema katika taarifa yake alisema, hii ni orodha nimepewa leo msibani Manyoni. Haya ni mauaji yameendelea mfululizo Manyoni. Hii siyo jambo dogo hata kidogo. Nimemtaka IGP Sirro kuchukua hatua sahihi ikiwa ni pamoja na RPC Singida na OCD Manyoni kuondoka katika vituo vyao vya kazi na uchunguzi wa kina kufanyika. Godbless Lema alitoa taarifa hii katika mtandao wake, katika ukurasa wake wa Facebook na kuisambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kuna watu 14 wameendelea kuchinjwa katika mkoa wa Singida. Hata hivyo, katika taarifa hiyo Godbless Lema alitaja orodha ndefu ya watu ambao wanaendelea kuchinjwa kwa mujibu wa jinsi, kwa namna ambavyo aliweza kupewa taarifa hizo anazosema alipewa huko Singida. Katika orodha hiyo kuna watu 14 waliochinjwa katika tarehe tofauti kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Namba moja anasema ni Cheselela Moses ambaye ni mkazi wa Manyoni mjini, huyu aliuawa kwa kuchinjwa. Namba 2 ni tarehe 28 mwezi, tarehe 25 mwezi wa 8 2019, Abdalla Lianga, Moses Abdalla Lianga, huyu ni mkazi wa Itigi Kihanju, naye aliuawa kwa kuchinjwa. Namba 4 ambaye ni tarehe 1 mwezi wa 10 2019 ni Martin Motekwa Manyoni mjini, aliuawa kwa kuchomwa moto. Mtazamaji wa ATV Afrika, orodha ni ndefu, lakini tutaiweka katika mtandao wetu na wewe utaweza kusoma watu wote ambao Godbless Lema alidai kwamba wamechinjwa na hatimaye taarifa hazikutolewa katika jeshi la polisi.